Jina naitwa Flora Tumaini Mlacha, ni mkazi wa Holili. Swala la hapa mpakani, tuko mpakani kabisa, ila changamoto ni nyingi kwa sababu ya watu wa kutoka Kenya kuja Tanzania. Kwa changamoto zipo, lakini maskari wetu wa Holili wanajitahidi sana kuzingatia hilo swala la kudhibiti hawa wapita njia wa njia za panya. Kingine ni swala tumeambiwa tuzingatie kunawa mikono kwa kila ukitoka, kwa mfano umeenda dukani ukirudi unawa mikono. Umetoka wapi ukirudi kabla hujafika hujaingia ndani kwako unawa mikono, kidogo hiyo inasaidia. Na hizi sanitizer tunaambiwa tuwe na zenyewe kila wakati za kupaka mikononi. Kidogo hiyo inatusaidia sana kwa hapa mpakani, maana hali sio nzuri. Kwa sababu Kenya na hapa ni karibu, tuko karibu sana na Taveta. Na hali ya Kenya inaonekana inapanda kasi sana, ugonjwa Kenya uko juu zaidi ya sisi hapa Tanzania. Hofu iko ya kutosha kwa sababu tuko karibu sana na Kenya. Swala tu ni sijui ni Mungu tu atusaidie atulinde, maana hatuna jinsi kwa kweli ya kupambana na hii hali. Serikali inabidi iongeze vitendea kazi kwa ajili ya hili swala kudhibiti hali ya hewa sasa. Inabidi serikali iboreshe kidogo, yani uboreshwe zaidi ya sasa. Vipimo, yani unajua sana sana vipimo, maana yani kwa ujumla vipimo vya kupima hiyo hali, hiyo joto ya nani havipo. Yani havipo kabisa kwa hapa. Kwa hiyo inabidi vipimo viwepo kwa ajili ya kupima kama una maambukizi, mtu ujue kabisa ni homa kawaida au una maambukizi. Vingine ni hivyo vitendea kazi hivyo, sanitizer hizo nini, sema bei iko juu kidogo. Kidogo, hata bei kidogo angepunguza iwe bei ya kawaida, hata maskini hawezi kununua, kujinunulia kidogo kujikinga, maana vitenda kazi kidogo viko ghali.
Kwa kuwa upande wa Kenya wamezuia, hata huku kwetu ingebidi wazuie, sawa, kulingana na maradhi yaliyopo, ili asije akatapakaa mpaka huku kwetu. Lakini kwa masuala labda ya vyakula, wangeruhusu labda tuingiliane kama kuanzia tani 1 au tani 2, akipita watu mtu na kondakta wake, au kama ni bodaboda moja imepita na mzigo wa chakula, sio mbaya ikiruhusiwa.
Kwa majina naitwa Kayesu Josephat Maro, ni mkazi wa Holili mpakani mwa Kenya na Tanzania. Mtangazaji, mimi kama Kayesu, kama mkazi wa Holili, naona sisi na Kenya ni majirani. Pia vile vile tukisema kwamba tulete jeshi kama jeshi, Tanzania bado haijawa ni vita. Huu ni ugonjwa ambao Mwenyezi Mungu tu ataunusuru. Tunachotakiwa sisi kama Watanzania tufuate sheria anazosema Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, tuwe wasafi katika kunawa mikono, tujitahidi katika shughuli tunazozifanya tuwe wasafi kila wakati, tuwe wasafi na tuwe na vyombo vile vya kunawia mikono. Sasa ukisema labda kwa sababu Wakenya wanaingia huku, walikuwa wanaingia, lakini kwa sasa hivi kwa sababu sheria wao askari wetu wapo wanafanya kazi, vile vile mgambo wetu wapo wanafanya kazi. Kwa hivyo hatuoni sababu ya kuleta jeshi kwamba vile itakuwa kama vile tume nchi na vita.
Kwa kweli, kwa hali ya matatizo yaliyotokea kwa sasa hivi, kila mtu anabidi ajihami, kwa sababu ingekuta ni ule muda wa nyuma hamna matatizo kama haya, kule hata mwenyewe ungeweza kuwaona watu wanavyoenda, kwa sababu ni jirani, tuko jirani, kwenda sokoni wakula pia anakuja kuchukua matumizi huku, ni vitu tunasaidiana. Lakini kwa hali ya sasa hivi kila mtu tumebidi tuogopane.
Wageni.
Kwa kweli hamna mgeni wa kusema wa mbali eti mbali zaidi, ni mtu unamfahamu ni wa pale na anakufahamu ni wa hapa na haendi zaidi, kwa sababu ni kitu nakielewa
Hapa nyinyi mko karibu na Wakenya. Mnatambuana kwamba huyu ni Mkenya lakini anakaa labda Taveta, huyu ni Mtanzania anakaa wapi?
vizuri kabisa.
Sasa huo mwingiliano huo, wageni ambao wako Taveta na wenyeji wa Tanzania, huo mwingiliano mnaudhibiti kwa namna gani?
Au kudhibiti ni ile kupeana mawazo, jamani tuangalie, na nyinyi pia jamani muangalie, kwa sababu ule mvutano wa masoko, soko la jirani sana hapa, lakini imefungwa. Lahimu ni mbali, ile hapa ni jirani, lakini hakuna mtu mwenye hamu ya kuweza kwenda hapo kwa sababu ya swala kama ilivyozungumziwa.
Nilivyosema, mpaka wetu ni mrefu sana, na mkuu wa wilaya na timu yake kweli wanafanya kazi, wanajitahidi sana. Wamefanikiwa mpaka sasa kudhibiti vituo 22. Awali ilikuwa 19, lakini sasa hivi wamedhibiti vituo mpaka 22. Maana yake kati ya vipenyo vinaitwa, kati ya vipenyo 320 ukidhibiti 22, maana yake umedhibiti vile 20 tu, vile 300 vyote karibu bado havina kazi, au 298 bado vimeachwa, vimekaa tu. Hiyo ndio aina ya support ambayo sisi tunahitaji. Tunahitaji nyongeza ya mgambo, tunahitaji nyongeza ya polisi.
Kwa kuanzia, kabla hatujaenda kwenye mazingira. Kama kutakuwa na mazingira ya ziada, basi labda tutahitaji nguvu ya ziada. Lakini kwa sasa hivi tunahitaji mgambo wa ziada na sio tu wakae pale, lakini pia tuweze kuwatunza na kuwahifadhi ili kuwaepusha na rushwa ambayo imeonekana sasa hivi inaendelea katika hilo eneo. Kwa hiyo nguvu kazi tunahitaji ya kutosha. Kwa mfano kama kwenye kituo tumeona ukiweka mgambo wawili na askari mmoja, mgambo wawili, askari mmoja, uhamiaji mmoja kwenye vituo vikubwa, ili watu waache kupita kwenye njia za hizi za vipenyo zisizo rasmi, wapite njia zilizo rasmi, na sisi serikali zote mbili tuongeze njia zilizo rasmi kuwarahisishia wananchi. Sababu sasa hivi njia zilizo rasmi ziko mbali sana. Ukiangalia Rongai kunatakiwa kuwa na kituo kikubwa pale. Tarakea kuna kituo kikubwa tayari, na kwa sababu kuna forodha pale. Haya, Holili ni mbali sana, ndio unakuja unakutana na kituo kingine, ni mbali mno. Hapa katikati hizi kilomita zote 250 hamna kitu. Kwa hiyo tunatakiwa hiyo tuweke vituo hivyo rasmi ili wananchi pia waone kweli kwamba tunajali yale mahusiano yao, wapite kwenye vituo rasmi, waangaliwe afya zao, wafahamiane, kwa sababu wao wanajuana na wanafanya shughuli pamoja. Wale wanaopita kila siku wanajulikana, wale wanaopita mara moja moja wajulikane, wasiojulikana wakifika wachukuliwe hatua hizi ambazo tunazizungumzia za kuwekwa karantini kwa siku 14 mpaka wakithibitika kwamba hawana homa au hawana maambukizi aina yoyote, waweze kwenda kuendelea maisha yao na wenzao. Vivyo vituo kadhaa vya kutunza watu ambao tumewaweka karantini. Nyumba moja iko Holili inaitwa Dubai, kama Dubai Guest House au hivi au lodge. Alafu nyingine iko maeneo ya Tarakea. Ile ya Holili inachukua watu 7 na imejaa, na hii ya upande wa Tarakea ni chuo cha maendeleo ya jamii. Chenchewe kinaweza kuchukua watu wengi, lakini mpaka jana tulikuwa na watu 40 na kitu hivi, kama 46 kama sikosea, au 45. Kwa hiyo hao ndio watu ambao wako karantini sasa hivi, na ni wachache sana ikilinganishwa na idadi ya watu wanaoingia na kutoka Kenya. Ndio maana nasema mazingira ya huu mpaka wetu huu ili yawe na ufanisi katika kazi na yawe na uhalisia, yasije yakazingiza nchi zetu kwenye mgogoro, inatakiwa makubaliano ya pamoja na mazingira fulani ambayo tunahitaji kuwatengenezea wananchi wa maeneo yale, wakae kwa kutii sheria bila shurti na kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira ya mipaka.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.